Yes, mwana Bina Update, karibu sana kwenye Bina Update. Wajibu wangu mimi ni kudondosha notification za habari zote ambazo zinakuwa zina happen kwa social media, mitandao yote ya kijamii, na wajibu wako ni kitu kimoja tu, fanya kusubscribe, comment na kushare kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu kila tunapoweza kudondosha bwana. Kama unavyojua, kuna vitu vingi sana vinaendelea, ndio mwanzo wa mwaka kabisa. Kuna watu ambao wamejiwekea malengo yao huu baada ya huu mwaka kuisha, wengine wanunue magari, wengine wawekeze kwenye biashara, wengine kuna vitu vingi sana. Lakini bwana, tukizungumzia kwenye masuperstar au masuperstar ambao kwa hapa mjini bwana, kama unavyojua Haji Manara bwana alikuwa na mke wake ambaye ni mke wa pili aliyemuoa, na baada ya mwisho wa siku imeenda imeenda, mwisho wa siku ameachana. Baada ya kuachana bana na mke wake, imeonekana mke wake yuko kwa Harmonize ambaye anaitwa Rushaynah, anacheza mpira pale, na tunavyojua Rushaynah alizaa na Yogo Beat, kama unavyojua ni mwandaaji wa muziki wa Bongo Flava. Watu walikuwa wanajua Rushaynah baada ya kuachana Manara labda atakuwa amerudi kwa Yogo Beat, lakini haikuwa hivyo. Mara nyingi watu walikuwa wanajiuliza Rushaynah nani kamshawishi mpaka mwisho wa siku anakuja kumwacha Manara. Lakini bana, vitu kama hivi vimekuja ku happen baada ya kuonekana Rushaynah anaonekana pale Konde Gang anacheza mpira na amevaa t-shirt ambayo kama unavyoona hapo kwenye video amevaa namba 1, alafu nyuma ya t-shirt imeprintiwa imeandikwa Konde Gang. Watu wengi wanajiuliza maswali pale pale Konde Gang ameenda kufuata nini, kwa sababu vitu vingi sana vinakuwa vina happen kwa masuperstar wetu, lakini hatujui hivi nini vinatokea, kwa sababu gani vinatokea, kwa sababu mara nyingi watu walikuwa wanajiuliza baada ya Rushaynah kuachana na Manara labda atarudi kwa mzazi mwenzake. Hapa tunamzungumzia Yogo Beat, mwandaji wa mziki wa Bongo Flava au miziki mingi sana ambayo inakuwa inafanya vizuri sana kwenye social media, mitandao yote ya kijamii bana. Kama unavyojua ameandaa miziki mingi sana, ameandaa album nyingi sana za Alikiba, Yogo the Beat, na ni mtu mwenye jina, mtu mwenye title, mtu mwenye hela zake, lakini haikuwa hivyo kwa Rushaynah. Rushaynah bana amekwambia yeye anahitaji maisha mazuri, vitu kama hivyo, na tunamuona pale Konde Gang bana. Tuambie wewe unamuona wapi Rushaynah? Je, atakuwa na date na Harmonize au vipi? Au Harmonize ndo amemshawishi kuachana na Manara mpaka kwenda kwa Harmonize? Tuambie wewe ulikuwa unafikiria nini ambacho unakifikiria wewe na mimi nawafanya kufikiri hapo. Tu comment hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Unamuona wapi Rushaynah baada ya kuachana Manara, mwisho wa siku kuonekana kwenye lebo ya Konde Gang bana. Kiachana hiyo bana, kuna nyingine ambayo imefanya vizuri sana. Kama unavyojua bana, hivi karibuni kumeibuka na picha fulani ambayo ilipostiwa na True Boy, wengi wanamuita Rais wa Kitaa, Nay wa Mitego. Nay wa Mitego baada ya kuposti picha yake akiwa na baada ya kuposti picha yake ambayo alimposti Sarafina na kuandika caption yote ambayo ilizua mgogoro sana na watu kuonekana kama vile hawajaelewa chochote ambacho Rais wa mtaa anamaanisha. Lakini bana, leo na leo imefahamika kwa sababu kuna clip fulani ambayo inatembea sana kwenye social media inaonyesha wanachanuana vile wamekaa pale kwenye kiti, vitu kama hivyo. Watu wamezilisha kabisa wako kwenye mahusiano kati ya Sarafina na True Boy. Na sasa hivi bana, hawa hatujui kama ni nyimbo, kwa sababu hawa wasanii mara nyingi wanakuwa na kiki baada ya kuachia nyimbo. Wakitaka kuachia nyimbo wanakuwa wanatafuta kitu ambacho kina take attention mtaani ili watu waweze kuwafuatilia. Wewe tuambie, unaona wapi penzi la Sarafina na True Boy, Rais wa Kitaa, Nay wa Mitego? Tuambie hapo chini kwenye comment, mimi baadaye narudi kuzipitia Mwana Bina Update. Fanya kusubscribe, comment na kushare kwa mtu wa kwanza kupata update zetu kila tunapoweza kudondosha notification hapo hapo ulipo Mwana Bina Update.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.